Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kwa mujibu wa jarida la Forbes, ambapo tunafahamu wote Forbes ni miongoni mwa jarida kubwa ambalo linafahamika duniani kwa kuweza kutoa takwimu, basi jarida hili limeweza kutoa orodha ya mabilionea 20 kwa mwaka 2024 katika bara hili la Afrika, ambapo tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Gulam Dewji ameweza kuingia katika orodha ya mabilioni 20 ambao ni watu ambao wana hela nyingi barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia kutokana na mpunga mkubwa ambao Mo Dewji anao, basi kwa upande mwingine ameweza kutajwa katika listi ya mabilionea 20 ambao wana hela ndefu sana barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kuifahamu ile top 20, basi wewe kama ni mdau ambaye unamkubali Mohamed Gulam Dewji, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe Mo Dewji unamkubali kwa asilimia ngapi? Sasa fahamu tajiri anayekamata nafasi ya 20 ama bilionea nafasi ya 20 barani Afrika anafahamika kwa jina la Femi Otedola, ambapo bilionea huyu anatokea katika nchi ya Nigeria na ifahamike ni miongoni mwa watu mashuhuri sana pale Nigeria. Femi ifahamike utajiri wake basi ni dola za Kimarekani bilioni 1.3, dola za Kimarekani bilioni 1.3. Hakika hizi fedha ukiziconvert kwa hela ya Kitanzania basi ni fedha nyingi kweli kweli, kwa sababu ifahamike dola moja sasa hivi rate yake ni zaidi ya 2500. Kwa hiyo huyu utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 1.3, na ifahamike anakaa Nigeria na anaishi katika makazi ya pale Lagos. Ameoa akiwa na watoto wanne, na huyu anajihusisha sana na mambo ya gesi, na tunaona mambo ya gesi yameweza kumfanya tajiri huyu mwenye umri wa miaka 61 Femi Otedola kuwa bilionea namba 20 barani Afrika. Lakini bilionea anaokamata nafasi ya 19 barani Afrika ni Michel Leroux. Michel Leroux ni bilionea kutokea katika nchi ya Afrika Kusini na anaishi South Africa katika mji wa Stellenbosch, na ifahamike kwa upande mwingine huu tajiri wake anamiliki benki na hela nyingine anazitengeneza kutokana na madili yake hapa na pale. Bilionea huyu ifahamike ana umri wa miaka 74 na ameoa huko Afrika ya Kusini. Ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.2. Huyu ndio Michel, bilionea ambaye kwa upande mwingine kidunia anakamata nafasi ya 2314 akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.2. Lakini bilionea anaokamata nafasi ya 18 ni bilionea anaofahamika kwa jina la Christopher Wiese. Christopher Wiese ni bilionea kutokea katika nchi ya Afrika Kusini. Ifahamike bilionea huyu ana umri wa miaka 82. Bilionea huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.2, ambapo fedha hizi zinamfanya kuwa bilionea nambari 18 barani Afrika, huku kidunia akikamata nafasi ya 2259. Huyo ndio bilionea anayetokea pale Afrika ya Kusini akiwa anafahamika kwa jina la Christopher Wiese ambaye ana umri wa miaka 82 akiwa ameoa na ana watoto watatu. Lakini bilionea anayekamata nafasi ya 17 ni Yasim Mansour. Yasim Mansour ni bilionea kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Yasri Mansour ni bilionea ambaye anatokea makazi yake kwa sasa ni Cairo pale Misri, na ifahamike bilionea huyu ana umri wa miaka 62. Yasin Mansour ifahamike kwa mujibu wa jarida la Forbes, basi kwa upande mwingine tajiri huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.2, na fedha hizi zinamfanya kuwa bilionea nambari 17 barani Afrika. Lakini bilionea anayekamata nafasi ya 16 ni Yusuf Mansur. Hakika Mansuri wana pesa. Huyu ni Yusuf Mansur, ambapo bilionea huyu anatokea katika nchi ya Misri na makazi yake ni pale Cairo, Misri, akiwa na umri wa miaka 78. Basi bilionea huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani Bilioni 1.3, ambapo fedha hizi zinamfanya Yusuf Mansur kukamata nafasi ya 16 katika orodha ya mabilionea 20 barani Afrika. Kidunia bilionea huyu anakamata nafasi ya 2188 na ameoa akiwa na watoto watano. Bilionea anayekamata nafasi ya 15 ni Othman Benjelloun pamoja na familia yake. Kwa tunaona utajiri wake ni yeye pamoja na familia yake. Ifahamike bilionea huyu anatokea katika nchi ya Morocco na anaishi pale Casablanca, Morocco, na anajihusisha na mambo ya banking, na tunafahamu bilionea huyu ana umri wa miaka 91. Ameoa akiwa na watoto wawili na makazi yake ni pale Morocco. Ifahamike bilionea huyu Othman, basi utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 1.4, ambapo zinamfanya kukamata nafasi ya 15 katika orodha ya mabilionea 20 barani Afrika, lakini kidunia yupo katika nafasi ya 2049. Lakini bilionea anayekamata nafasi ya 14 ni Azizi Akhannouch pamoja na familia yake. Azizi Akhannouch ni bilionea kutokea katika nchi ya Morocco na anaishi pale Casablanca, Morocco. Anajihusisha sana na mambo ya uuzaji wa petroli, na ifahamike bilionea huyu ana umri wa miaka 63, ameoa akiwa na watoto watatu. Azizi Akhannouch fahamike ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.7, na kidunia bilionea huyu yupo nafasi ya 1775, ila Afrika ni nafasi ya 14. Huyo ni Azizi Akhannouch na familia yake, utajiri wao ndio huko kwa namna hiyo, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.7. Lakini bilionea anayekamata nafasi ya 13 ni bilionea anayefahamika kwa jina la Steve Masiyiwa. Steve Masiyiwa ni bilionea kutokea katika nchi ya Zimbabwe, na ifahamike huyu anaishi kule katika nchi ya Uingereza, na ifahamike anajihusisha na mambo ya telecom na self-made, utajiri wake ule wa kujitengenezea mwenyewe. Bila kusahau kwa upande mwingine bilionea huyu Steve ana umri wa miaka 62, ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.9, na fedha hizi zinamfanya kuwa bilionea namba 12 barani Afrika, lakini kidunia nafasi ya 1594, na ifahamike bilionea huyu ameoa, ana watoto 6. Lakini bilionea anayekamata nafasi ya 12 hapa barani Afrika ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, Mohamed Gulam Dewji. Mohamed Gulam Dewji kwa mujibu wa jarida la Forbes yupo nafasi ya 12. Bilionea huyu ana utajiri wa bilioni 1.8 dola hizi za Kimarekani, yani dola za Kimarekani bilioni 1.8. Mo Dewji kidunia yuko nafasi ya 1685 na Mo Dewji ana umri wa miaka 48. Basi fahamu kwa upande mwingine makazi yake ni Dar es Salaam nchini Tanzania. Ameoa akiwa na watoto watatu. Na usilolijua kuhusiana na Mo Dewji kwa mujibu wa Simba mara baada ya kumpongeza kwa mujibu wa tajiri namba 10 barani Afrika kutoka Forbes 2024, basi Simba wanakuambia hivi: Mo Dewji tajiri namba 1 kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Utajiri umekuwa kutoka bilioni 1.5 yani mwaka 2023, na mwaka huu 2024 umefika bilioni dola za Kimarekani bilioni 1.8. Kwa hiyo ni fedha ambazo unakiangalia utajiri wake umeongezeka kwa bilioni 0.3. Kwa hiyo hili linaonyesha kwamba mwekezaji huyu amekuwa zaidi, lakini fahamike anaendelea kuwa kwenye orodha ya matajiri bora Afrika kwa mwaka wa 10 mfululizo. Yani Mohamed Dewji, kila jarida la Forbes linapotajia matajiri ambao wanaingia 20 katika bara hili la Afrika, basi ni mwaka wake wa 10 mfululizo hashuki na anazidi kupanda. Na kampuni ya Melt Group inazidi kukua kimataifa, ambapo tunafahamu Melt Group ni kampuni ambayo inasimamia biashara za mwekezaji huyu Mohamed Gulam Dewji, ikiwamo biashara zake za hapa na pale ndani na nje ya Tanzania. Na ifahamike katika kampuni yake hiyo ya Melt Group sambamba na makampuni mengine ambayo anamiliki Mo Dewji na klabu ya soka ya Simba, basi amewaajiri watu 40,000 katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ndio Mohamed Dewji ambaye kwa mujibu wa jarida la Forbes ni tajiri nambari 12 barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.8. Lakini ukiachana na Mohamed Dewji kukamata nafasi ya 12, basi tajiri Anayekamata nafasi ya 11 kwa mujibu wa jarida la Forbes duniani basi ni tajiri anayefahamika kwa jina la Issad Rebrab. Issad Rebrab ni tajiri ambaye kwa upande mwingine anatokea katika nchi ya Algeria na makazi yake ni katika mji mkuu wa Algeria ambao ni Algiers, ambapo ifahamike tajiri huyu ana umri wa miaka 80 na tajiri huyu kwa upande mwingine kwa mujibu wa jarida la Forbes basi ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.5 na kidunia zinamfanya Issad kuwa tajiri namba 1229. Fahamu Issad ameoa na ana watoto watano, makazi yake ni Algeria katika mji mkuu wa Algiers. Lakini ukiachana na tajiri huyu kukamata nafasi ya 11, nafasi ya 10 inakamatwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, Patrice Motsepe. Sote tunamfahamu Patrice Motsepe ni raia wa Afrika ya Kusini ambaye kwa sasa ndiye rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Rais huyu ifahamike anajihusisha na uchimbaji wa madini na biashara zake za hapa na pale zinamfanya basi kukamata nafasi ya 10 kwa mujibu wa jarida la Forbes. Patrice Motsepe ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.6, kidunia ni tajiri namba 1194 na Patrice Motsepe inaonekana anaishi pale Afrika ya Kusini katika mji mkuu wa Johannesburg akiwa ameoa na ana watoto watatu. Ukiachana na Patrice Motsepe kukamata nafasi ya 10, bilionea anayekamata nafasi ya 9 barani Afrika ni Cox Bika. Cox Bika ni bilionea kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini na anaishi Cape Town pale Afrika ya Kusini. Huyu anamiliki media na amewekeza wekeza na bila kusahau ametengeneza fedha nyingine kwa njia zake binafsi. Lakini tajiri huyu mwenye umri wa miaka 71 Cox, fahamike kwa sasa utajiri wake umepanda sana akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 2.7 ambapo kidunia zinamfanya kukamata nafasi 1168, lakini barani Afrika ni nafasi ya 9. Huyo ndiyo Cox Bika akiwa ameoa na ana watoto wawili, na ukiangalia ni miongoni mwa bilionea wanaofanya vizuri barani Afrika. Lakini bilionea namba 8 barani Afrika ni Mohamed Mansour. Mohamed Mansour ni raia wa pale nchini Misri, lakini makazi yake kwa sasa anaishi nchini Uingereza, na huyu ni bilionea ambaye ana umri wa miaka 76. Mohamed Mansour net worth yake basi ama utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 3.3, na fedha hizi zinamfanya kuwa nambari 8 barani Afrika, lakini kidunia 946. Bilionea huyu Mohamed Mansour ameoa akiwa na watoto wawili tu. Ukiacha bilionea Mohamed Mansour kamata nafasi ya 8 barani Afrika, bilionea kamata nafasi ya 7 barani Afrika ni bilionea anafahamika kwa jina la Naguib Sawiris. Naguib Sawiris ni bilionea ambaye ana utajiri mkubwa sana barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 3.8, na fedha hizi zinamfanya kidunia kukamata nafasi ya 771. Sawiris ifahamike kwa upande mwingine ni bilionea anayeishi pale nchini Misri katika jiji la Cairo na anajihusisha na mambo ya telecom. Akiwa na umri wa miaka 69, bilionea huyu ameoa na ana watoto wanne. Huyo ndio Naguib Sawiris akiwa bilionea namba 7 barani Afrika. Bilionea namba 6 barani Afrika ni Abdul Samadi Rabiu. Abdul Samadi Rabiu ni bilionea ambaye kwa upande mwingine ana mpunga mrefu sana na kumfanya bilionea huyu kutokea katika nchi ya Nigeria kukamata nafasi ya 6. Bilionea huyu Abdul Samad ana utajiri ama ana mabilioni ambayo kwa upande mwingine ni dola za Kimarekani bilioni 8.2. Kidunia bilionea huyu yupo katika nafasi ya 285. Na ifahamike bilionea huyu Abdul Samad kutokana na bilioni zake 8 hizi dola za Kimarekani nukta mbili, basi kwa upande mwingine yeye anajihusisha na mambo ya simenti na kuuza sukari. Ana umri wa miaka 63, anaishi Lagos, Nigeria na ameoa, lakini idadi ya watoto haijulikani. Abdul Samad Rabiu. Kiacha bilioni kukamata nafasi ya 6, nafasi ya 5 inakamatwa na Mike Adenuga. Mike Adenuga ni bilionea kutokea katika nchi ya Nigeria, ambapo bilionea huyu anajihusisha na uuzaji wa mafuta na mambo ya telecom. Ifahamike bilionea huyu mwenye umri wa miaka 70 ana utajiri wa bilioni 7. Bilioni 7 zinamfanya Kiafrika kukamata nafasi ya tano, yani dola za Kimarekani bilioni 7. Kiapa Afrika anakamata nafasi ya tano, kidunia nafasi ya 365. Bilionia huyu anaishi Nigeria, Lagos, akiwa ameoa, ana watoto 7 na ifahamike huyu ni Mike Adenuga ambaye ni bilionea namba 5 kwa sasa barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 7. Lakini bilionea ambaye kwa sasa anakamata nafasi ya 4 ni Nassef Sawiris. Nassef Sawiris ni bilionea ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 8.6 na fedha hizi zinamfanya kuwa bilionea namba 4 barani Afrika. Na Nassef Sawiris kidunia anakamata nafasi ya 274. Nassef Sawiris anajishughulisha na mambo ya ujenzi na amewekeza. Bilionea huyu ana umri wa miaka 63, anaishi pale Cairo, Misri, lakini fahamike ameoa, ana watoto 4 na bilionea Nassef Sawiris ana uwekezaji pale nchini England katika klabu ya Aston Villa. Kwa hiyo ni miongoni mwa mabilionea na ambao pia wamejiwekeza kama kwenye mpira kama alivyo Mohamed Gulam Dewji, yeye kajiwekeza Simba, lakini Nassef Sawiris ana hisa zake pale Aston Villa inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza. Huyo ndo Nassef Sawiris, bilionea namba 4 barani Afrika kidunia, akikamata nafasi ya 274 akiwa na net worth ama utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 8.6. Lakini bilionea ambaye kwa sasa anakamata nafasi ya tatu ni Nick Offerman. Nick Offerman ni miongoni mwa mabilionea ambao wana utajiri mkubwa sana. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 9.5 na fedha hizi kidunia zinamfanya kukamata nafasi ya 233. Na bilionea huyu Nick ifahamike anauza dhahabu, yani anajishughulisha na uuzaji wa dhahabu na ana umri wa miaka 78, anaishi Afrika ya Kusini, Johannesburg. Ameoa akiwa na mtoto mmoja tu. Huyo ndo Nick Offerman ambaye kwa upande mwingine ni bilionea namba 3 barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 9.5. Lakini bilionea anayekamata nafasi ya pili kwa sasa barani Afrika ni Johann Rupert. Johann Rupert utajiri wake pia wanashare na familia yake, ambapo bilionea huyu Johann Rupert ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 11 na fedha hizi kidunia zinamfanya kukamata nafasi ya 178, lakini Afrika ni nafasi ya pili. Johan ifahamike kwa upande mwingine anajihusisha na uuzaji wa vitu vile vizuri vizuri, na ifahamike kwa upande mwingine anaishi Cape Town, Afrika ya Kusini, akiwa ameoa na watoto watatu akiwa na umri wa miaka 73. Huyo ndio Johann Rupert ambaye pia anajihusisha na uuzaji wa madini, vitu vya thamani thamani, diamonds, almasi zile. Kwa hiyo ni miongoni mwa matajiri ambao wanajihusisha na uuzaji wa vitu vya thamani. Huyo ndio Johann Rupert akiwa na umiliki mkubwa ama akiwa na utajiri mkubwa barani Afrika, nafasi ya pili kwa utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 11, ambapo fedha hizi zinamfanya kidunia kukamata nafasi ya 178. Lakini tajiri namba 1 barani Afrika ni Aliko Dangote. Aliko Dangote huyu ni miongoni mwa matajiri ambao wanafahamika sana, ambapo ifahamike Aliko Dangote ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 18.5. Fedha hizi zinamfanya bilionia huyu kiafrika kukamata nafasi ya kwanza, lakini kidunia nafasi ya 96. Aliko Dangote utajiri wake unaotokana na uuzaji wa simenti, uuzaji wa sukari, na bila kusahau tunashuhudia kwa upande mwingine Aliko Dangote anajihusisha na biashara zake binafsi. Anaishi pale Lagos, Nigeria, lakini ifahamike alikuwa na mke wake, kwa sasa wameweza kupeana talaka, lakini ana watoto watatu akiwa na umri wa miaka 66. Huyo ndio Aliko Dangote, tajiri namba 1 barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 18.5. Huku mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji akiwa bilionea nambari 12 barani Afrika akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.8. Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa upande wako kuhusiana na MO Dewji ambaye kwa upande mwingine ni tajiri namba 1 ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati. Wewe kwa upande wako una nchi ya kuongelea? Tuambie eneo la comment, umefurahishwa vipi na MO Dewji kuweza kuingia katika listi ya matajiri hawa 20 barani Afrika. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Tuambie mwekezaji Mohamed Gulam Dewji kuweza kuingia katika top 20 ya mabilionea 20 barani Afrika. Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye.